بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika ibada ya siku ya Ijumaa. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa siku hii ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu sote ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee matatizo yetu sote ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee maradhi kwa wagonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala wote awajalie shifa ya Rabb. Waliotangulia mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Walioko kwenye matatizo mashriq na maghribi ya ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala awatoe katika matatizo kama hayo. Waliopotea katika maasi, Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze. Walio katika kufri, Allah subhanahu wa ta'ala awatie katika nuru ya Islamu na imani ya Rabb. Ikhwata al-iman wal Islam, mwanadamu ameumbwa ni mja ambaye kwamba ni mwingi wa kusahau. Ndio tukaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Daiman tutakaniwa sisi wanadamu tuwe ni wenye kukumbushana, hasa kukumbushana katika mambo ambayo kwamba unaogusa mwili wa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujalia sisi Waislamu kuwa kama kiwiliwili kimoja. Akatuambia kwenye hadithi sahihi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bis-sahari wal humma. Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, apiga mfano, asema mfano wa waumini, mathalul mu'minina, mfano watu wenye imani, watu waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu hawa mfano wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga mfano wao katika jambo gani? Mfano wao katika tawadihim, katika kupendana kwao. Tawadihim min alwud, min almahabba, na wud ni zaidi ya mahabba. Sisi katika lugha ya Kiswahili na Kizungu tuna maneno moja ama mawili kuzungumza kuhusu mapenzi. Katika Kiarabu waweza kupata lafdhi mpaka 7 mpaka 10, yote yazungumza. Kuna mahabba, kuna mawadda, kuna shaghaf, kuna kadha na kadha katika alfadhi ambayo kwamba ya kuonyesha kila moja yaeleza mahaba deep zaidi kuliko nyingine. Mtume akaonyesha ibara ya tawaddihim, ibara ya mawadda ambayo ndio ile ile Allah akaeleza kwenye Qur'ani katika mume na mke, wajaala bainahum mawaddatan wa rahma. Ndio ile ile Allah subhanahu wa ta'ala alotuambia atapatia mu'min katika sura. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah sema wale walioamini wakafanya na amali nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia mahaba yake. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wudda manake mahaba min Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika majina yake ni ya Wadud, Alwadud. Ndio taona katika suratul Buruj Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud. Kwa hivyo mawadda ni juu kuliko mahaba. Waumini tutaka tupendane kiasi hiyo.
Mtume akasema mathalul mu'minina fi tawaddihim, katika kule kupendana kwao, wa tarahumihim, katika kuhurumiana. Ndio Allah amesema mawaddatan wa rahma. Mara nyingine mawadda inaweza kumalizika, lakini rahma ni yenye kudumu. Waweza kuwa mtu humpendi lakini ukamhurumia. Wa ta'atufihim, al-atf ni wewe kusikitika kwa analopata mwenzako, kuwa huna raha kwa msiba uliopata mwenzako. Rahma ni kumrahamu, al-atf ni kumhurumia na kuhisi uchungu anaohisi mwenzako. Yote haya Mtume sallam asema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid. Katika riwaya nyingine kamathalil jasadil wahid, yani ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kwa hivyo sisi ummat Muhammad ni jasadun wahid, ni mwili mmoja. Akasema Rasulullah, idha tadaa lahu, idha ishtaka minhu udhun, idha ishtaka minhu udhun, pindi inapokuwa part sehemu katika mwili kama huu imeshikwa na maumivu, kidonda, muscle pull, kitakachokuwa, yani kumeingia maumivu katika kiwiliwili kama hichi, idha ishtaka minhu udhun, asema Rasulullah, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, kiwiliwili chote kile kinakuwa chalia na chanungunika na chalalamika kwa maumivu yale, kwa kukesha usiku kutolala. Kwa nini? Kwa sababu kidole cha niuma. Mfano wa binadamu, kiwa jino la kuuma utalala usiku, sikio la kuuma utalala, utakesha usiku mzima kwa sababu walia kile ni kidole kinachouma, lakini kinaweza kusababisha homa katika mwili wako. Kidole cha uma lakini kikakufanya usilale katika usiku wako. Kwa hivyo Mtume akasema mfano sisi waumini ni mfano huo. Sisi leo tujiulize, je, sifa aliyotupatia Mtume ya waumini tunayo? Na kama hatuna sifa ya waumini sisi ni nani? Manake Mtume anasema mathalul mu'minina, ikiwa hii sifa ya ahlul iman hatuna sisi, sisi tutakuwa ni nani? Sisema sisi ni makafiri, lakini ina maana imani yetu ina kasoro. Ni lazima turudi tuangalie imani yetu iko vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga mfano kuwa mu'min afaa kuwa hivi, ina maana kama huko hivi wewe imani yako haijakamilika bado. Leo sisi twaishi siku ya 217 tangu ndugu zetu wa Gaza kuanza kupigwa vita. Siku 217, takriban miezi saba na zaidi. Ilikianza ilikuwa tarehe 7 Oktoba. Leo tuko tarehe ngapi? 10. Tuko tarehe 10 mwezi wa Mei. 7 7 7 zimpita, zingine ni 31 days, zingine ni 30 days. Siku 217 ya ambao kwamba genocide ambao kwamba yaonekana wazi wazi, ulimwengu wote wa watch. Hatuko zama za 1950 ama za 1930 kwa wewe habari itakufikia baada ya masaa, na habari ile waisikia huioni, na habari ile inaweza kuwa ni urongo. Lakini tuko katika zama za technology, zama za social media, yani wapawa live streaming. Yule anayeuawa yeye mwenyewe arekodi kisha amekufa. Yule anayekufa kabla hajakufa amerekodi mwenyewe video yake, kisha ile video imebaki kama ni Facebook live yake, kama ni Instagram live yake, kama ni YouTube live yake, kama ni chombo cha habari itakachokuwa, yani yeye yurekodi seconds before you afa. Ingekuwa zama za nyuma sema wajua kuhusu Gaza, pengine mtu anaweza mpaka awe na redio, yule ambaye hana redio hajui, mpaka ununue gazeti. Leo wewe katika mkono wako una habari za ulimwengu wote. Sasa kwa nini hujui kuhusu Gaza? Kwa nini hujui kuhusu Palestine? Ina maana wewe mwenyewe huna hamu na kujua mambo kama hayo, kwa sababu kuna pages kadhaa, kuna mitandao kadhaa ambapo kwamba wazungumza date to date updates ambapo kwamba zafanyika mahali kama kule. Na ikiwa wewe huna habari ya kule, huwezi kuwa na uchungu wa kule.
Leo sisi ilipokuwa imeanza mwanzo Oktoba, Novemba, Waislamu walikuwa na hamasa, maandamano, wenye kupost katika status, wenye kuzungumza kwenye khutba, wenye kufanya madarasa, wenye kuboycott bidhaa, wenye kufanya dua. Hata kunuti impungua. Hata kunut ilipokuwa ukiomba dua watu amin, watu na sauti, sasa imekuwa amin, amin, amin. Ile hata ile dua pia, dua ambapo kwamba yani ndio the minimum you can offer, ambapo kwamba wewe hahitaji pesa kwako. Wallahi jambo la kusikitisha, watu wauliwa kila siku katika mara, yani watu kila mmoja iwaona, waliopiga haki za binadamu, haki za wanawake, haki za watoto, wote hawa they are watching, wanaona namna Waislamu, ama tuache Waislamu, namna binadamu, si binadamu wale Waislamu. Maana wao hawazungumzi Muslim rights, wanazungumza human rights. Sasa tuzungumze yule Mfalastini na Gaza, tusizungumze kama Muislamu, tuzungumze kama binadamu tu. Maanake wao wanasema humanitarian aid, sijui kadha kadha. Sasa hawa ambao kwamba ni waishi Gaza, wao hawaingii katika taarif definition yao ya human, hawaingii wale. Ama wale ni hayawani, tuambieni. Kama hawa ni hayawani waseme. Lakini kama hawa waingia katika taarif na definition kuwa hawa ni human, basi yale madai wakidai miaka yote tangu waitengeze Umoja wa Mataifa mpaka leo, yako wapi madai yale? Leo statistics zinazosema tena, hizi ni zile ambazo kwamba ni za official zao wao, za mitandao yao, wanasema wamekufa watu 35,000. Hizo ni zao. Ukizungumza wanaozungumza wa Falastini wenyewe, hizo ni data tofauti. Watu 35,000 wamekufa. Watoto takriban 15,000, kutoka 11 mpaka 15,000, watoto wachanga wadogo. Wanawake 8 ila 9,000, 8,000 mpaka 9,000. Hizi nakwambia ni data ziko kwenye mitandao yao. Ukija wanazungumza Falastini wenyewe wakwambia watoto tu ni 60,000, watoto ni 60,000 wamekufa. Wajua yule alioua ikiwa hataki kuonekana ni muuaji atapunguza zile namba zake, lakini yule aliyeumia ndio atatoa namba za ukweli. Wasema wenyewe zaidi ya 60,000 children wameuliwa. Wako wapi watu ambao kwamba wanadhamiri miaka yote wakizungumza uhuru wa kujieleza, uhuru wa wanawake, haki za watoto, haki za kibinadamu? Hawa wote wako wapi leo? Jana Alhamisi watu wamefunga foleni kununua mkate, maanake kule mkate, chakula kimekuwa ni shida. Watu wana hunger, famine, yani njaa ya mwisho. Watu wafunga foleni kupata mkate, na ukifika upawi mkate, yani mkate kiasi kidogo sana, kwa sababu watu ni wingi. Sasa kama mko family ya watu 15 nyumbani, huwa atafunga foleni hapa, mwingine afunge foleni mtaa mwingine, ndio mupate kula nyumbani nyote. Watu wafunga foleni wakafunguliwa risasi hai 70 waanguka pale pale. Watu 70, watu wanakwenda kutafuta riziki, watu 70 pale pale wameanguka. Sasa alafu bado azungumza president wa Amerika asema bado Israeli haja cross red line. Bado hajafanya nini? Yaani wanake kule kwao watu wanafanya maandamano, Amerika, Europe yote sasa ni maandamano kushinda kwetu. Na wanaofanya maandamano wengi, percent kubwa hata si Waislamu. Wanaswara wengine Mayahudi wao wenyewe. Manake hao Mayahudi pia kuna wazuri, kuna wabaya. Wanaofanya maandamano Europe, Amerika na nchi nyingi za magharibi ambazo kwamba si Waislamu wengi, wanaofanya maandamano wingi ni wasoko Waislamu na wingi ni mashabab ambao kwamba ni university students. Sasa lazima wao wa respond, wakirespond wasema sisi tutafanya kitu, lakini bado huwa haja cross red line. Sasa red line ni nini? Mtoto ameuliwa, tuseme kwa hesabu zenu watoto 12,000, kwa hesabu zenu wanawake 10,000, ambao kwamba innocent people, yani mpaka kufika had. Makumbuka ilipobomolewa mustashfa ya Ashifa, ilipobomolewa Mpaka leo watolewa watu waliozikwa mass graves, watolewa. Jana wametolewa watu 49, 49 people wametolewa katika kaburi moja. Waambiwa waliotolewa wote ni 520 people waliotolewa, waliozikwa pamoja pamoja. Sasa haya yote kweli sisi tuna roho, tuna dhamiri hai kweli? Wewe una utu katika binadamu wako ambao kwamba una qalb ambao kwamba waona haya mambo na uzungumzi. Yani imefika hadi wasio Waislamu walalamika, sisi mimi na wewe tumekaa hata dua kusema Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wewe waona amin. Huwezi kutoa sauti kuonyesha kuwa mimi kweli jambo la niuma hili, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa silaha kubwa ya mu'min ni nini? Dua. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Angalau wewe kwa siku sema hasbuna Allah wa ni'mal wakil mara 7. Nia Allah wanusuru nani? Falastini. Asubuhi mara 7, jioni mara 7. Kwa nia Allah awanusuru Falastini. Maana hiyo ni amri ya Allah, asema alladhina qala lahumun nas inna an-nasa, Europe, Amerika, nani, Waarabu wenzenu, qad jama'u lakum, wote wameamua kuwamaliza nyinyi. Wakasema nini? Qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Akasema Allah fanqalabu bi ni'matin, wakatoka kwa neema na maghfira, yani wakatoka na ushindi. Lakini sisi hata mwelekezo wa Allah, Allah tuambia alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo sisi pengine tunaweza kusema hatuwezi kwenda, hauwezi kufanya kadha, angalau lakini aqal alqalil katika wewe waweza kufanya kama Muislamu leo. Kwanza ni kwa wewe you are aware, you know what is going on. Kitu cha kwanza kuwa wewe tutabi, wafuatilia habari, na hii ndio utakuwa umeingia katika mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Wa ila ikiwa wewe hufuatilia habari zao, hujui kinachoendelea, huna hamu katika moyo wako kinachoendelea kule, wewe imani yako ina kasoro. Ikiwa wewe wala vizuri leo Ijumaa kutoka hapa, kama ni biriani, ni pilau, ni chakula umewekewa vizuri na nyama na kitoweo kizuri, tena huku ulalamike nyama haikuiva, sijui hii kadha, nyama hii mbuzi kubwa, mbuzi ndogo, kadha na kadha. Kule mwenzako you are strive kupata chakula pale, yuko kupata chakula, manake the last 3-4 days wame attack mji unaitwa Rafah. Rafah ni South Gaza, South ambapo kwamba ina boda na Masri, ambapo ilikuwa ndio njia pekee ambapo kwamba humanitarian aid yapita, njia pekee ambapo kwamba usaidizi waweza kupita. Sasa watu walipokuwa North Gaza wameshambuliwa, wote wakashuka chini South Gaza, kwa sababu kile kidogo kulikuwa na nafuu kidogo, kuna amani kidogo. Sasa kule pia imekuwa attack. Sasa waambiwa for the last 48 hours 400 trucks za humanitarian aid zimekuwa stuck, haziwezi kuingia ndani. Yani chakula, dawa. Je, kuna ugaidi kushinda huo? Kisha huyu anayefanya haya yote ambaye ndio amedhulumiwa, wao ndio wameonewa, wao ndio wanyonge, wao ndio kadha na kadha, yani wao ndio wastahili kuonewa huruma. Kwa hivyo si halali kwako leo Muislamu kula na raha huku ndugu yako kule yulalamika. Hata kama utakula, lakini kula huku wahisi uchungu wa ndugu yako kule. Leo ukiangalia waliokuwa displaced kutoka miji yao hawahesabiki. Hawa nimekwambia waliokufa, imagine walioumia, imagine walioachwa wajane, imagine waliofiliwa na watoto ni wangapi na wangapi. Imagine wana watu kwamba missing people, watu waliokosekana hawajulikani tangu 7 Oktoba mpaka leo hawajulikani kwa wapi. Tangu tarehe 7 Oktoba mpaka leo huna mwili wake hai, huna maiti. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal-Islam, awwalu wajibu wetu sisi ni wewe Kuwa na uchungu, na uchungu huwezi kupata mpaka uwe aware, na awareness ni sisi wenyewe to create. Alhamdulillah, social media zimejaa zenye kueleza habari. Mimi nikipost atajua fulani, wewe ukipost atajua fulani, watajua kuna shida, there is a problem. Alafu tunapojua there is a problem, we'll look for solution. Lakini tunapolala ina maana hatujui kama kuna shida. Kwa hivyo lazima tuamke, tufuatilie. Ukishafuatilia uangalie solution. Solution kwanza ni sisi kama tunasema to create awareness. Leo watoto wako nao wewe nyumbani wajua nini kuhusu kinachoendelea Palestine? Manake sisi tutakufa, watakuja watoto ndio watakuwa watarithi. Wallahi mara nyingine mpaka waona haya kwa wewe waishi time kama hii, ndugu yako adhulumiwa, huwezi, yani wewe uko umebaki maktufa al-aidi, huwezi kufanya kitu. Na history will write na will say kwa fulani na fulani waliishi time fulani na fulani na walinyamaza na hawakuweza kuzungumza na hawakuweza hata kuitikia dua vizuri. Imagine mjukuu wako amekuja ukamweleza kulitokea kadha na kadha, baba ulifanya nini? Ah, babu wewe ulifanya nini wakati ule? Ulikuwa wapi wewe? Ah, mimi nilikuwa nala biriani vizuri, mimi nilikuwa nala kuku vizuri, mimi nilikuwa nala baga na pizza vizuri. Mwenzako kule hana namna ya kusurvive. Wallahi watoto ukiona, yani utadhani mtoto unamwona kwenye video amfungwa bendeji, uso mzima hata macho huwezi kuona, mkono warewarewa wa hang, jicho lake la hang hivi, jicho limeanguka. Sasa yani sisi leo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuwakashifu wale waliokizungumza haki za binadamu, wote wamenyamaza kimya. Zaidi wanakuambia tuambia ceasefire, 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 huku wale waendelea, hakuna ceasefire, hakuna kinachofanyika. Kwa hivyo tubebe uchungu huu. Ikiwa sisi kweli tunataka kuwa katika ahlul iman alkamil, lazima tubebe uchungu huu katika kulala kwetu, kula kwetu, kutembea kwetu. Leo mtoto wako asubuhi, alhamdulillah, wampeleka madrasa, wampeleka skuli, yani mambo yako yaendelea vizuri. Mwenzako kule you are struggle, you are starve na njaa. Vipi wewe Muislamu utakuwa na raha, rahatul bal na tumanina? Wengine wetu mtu aenda na cottage na akapumbaa. Kaifa yahnau laka alaish? Vipi utahisi utamu, utaenjoy life? Mwenzako hawezi ku live life. Yani wewe wa enjoy life, mwenzako hawezi hata ku live hiyo life. Haki kweli hiyo? Kweli utakuwa na picha, utamwonyesha mjukuu wako, mimi tarehe fulani Novemba nilienda cottage, mimi na mamako, mimi na nani, tarehe hii si baba, tarehe hii si ndio ilikuwa Gaza wawawa, na wewe ukaenda cottage ukaenjoy na starehe zako. Sisemi mtu siende, lakini nasema tubebe hamu kama hii. Manake tulikuwa na hamu na wale wazungu wajua wao kwa Waislamu watazungumza siku mbili, sasa watanyamaza, mtawacha maandamano siku mbili, kisha nyinyi wenyewe mtachoka. Manake wao hawatoi any yani compromise, kwa wao waendelea, washajua what they want, washa plan goal zao, lakini wayamkuruna wayamkurullah, wao wapange na Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapanga. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Tariq aliposema yakhruju min baini sulbi wat-taraib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla as-sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Kisha asema was-samai dhati ar-raj'i wal-ardi dhati as-sad'i innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaida wa akidu, lakini asema famahilil kafirina amhilhum, wapatie muda mchache tu, muda mchache tu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua amri yake ifanyike utashangaa kilichofanyika. Kwa hivyo tusikate tamaa na nusra, tukaona miezi saba kadha kadha. Muhimu ni wewe uban katika moyo wako uchomeke, uungulike kinachofanyika kule. Lakini wa anna an-nasra ma'a as-sabri wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna al-usra ma'a al-yusr. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul Sharh, inna alam nashrah laka sadrak, Allah subhanahu fa inna ma'al usri yusra. Kisha akasema tena inna ma'al usri yusra. Mtume akasema lan yaghliba usrun yusrani, lan yaghliba usrun yusrani, yani hapa usri nitajwa once.
Aliposema fa inna ma'al usri, hakika katika lile zito, lile zito kuna wepesi. Inna ma'al usri, hakika katika lile lile zito la kwanza kuna wepesi mwingine. Sisi tunajua waliosoma Kizungu, ukizungumza boy na ukisema the boy, the boy maana yake ni yule kijana. Kisha kwenda sentence and the boy maana yake ni yule yule kijana. Lakini nikisema boy, a boy came, kisha alafu and a boy went, itakuwa huyu ni inaweza kuwa ni boy mwingine, huyu ni boy mwingine. Kwa hivyo hapa Allah amesema al-usr, akasema yusra nakira. Al-usr tena maarifa, tena yusra nakira. Ina maana usri moja ina yusri mbili, two different nasri nayo katika usri kama ile. Kwa hivyo akasema wa anna an-nasra wa'lam, an tumesema kwenye hadithi wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri wa anna al-faraj ma'a al-karbi, wakasema wa anna ma'a al-usri yusra, hakika pamoja na zito kuna wepesi ndani yake, na wepesi uko ambao tayari waonekana na uko wepesi ambao kwamba utakuja kudhihirika baadaye. Kwa hivyo tuombee ndugu yetu wa Palestine, Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru. Aqalli alqalil sema kuwa minimum required kwako ni dua. Minimum required kwako ni kuwa na hamu, kuwa na ghamu, kuwa huna rahatul bal, huna peace of mind, kuwa wewe ndugu zako wafanyiwa wanaofanyiwa, wewe umelala, umerelax, wa enjoy, waishi maisha yako like nothing happening, kama hakuna kinachofanyika. Yani kwa ufupi ni kama huna concern. Kama anayeuliwa kule si alisema Mtume, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kama mathal jasadil wahid. Kwa hivyo tuamkeni, tuombeeni dua, tusikitike, na ikiwa kuna njia waweza kufikisha usaidizi kwa right channels ambazo kwamba wajua ile aid ikipeleka kwa website fulani ama chama fulani itafika kihakika, fanya, wafikishie usaidizi. Sisi wewe upeleki silaha, zaidi utakopeleka ni unga na mkate na maziwa. Kama tunavyosema tayari sahihi wamefungiwa boda ya Rafah, imfungwa 48 hours ago na 400 trucks zimesimama pale, haziwezi kuingia ndani. Kwa hivyo tusishindwe na watu ambao kwamba sisi ndio tumewapelekea Uislamu Amerika na Europe. Wazungumza, wasema mpaka wasababisha baadhi ya lecturers kufutwa kazi, wanao nini oppress. Kwa fupi, yani kuwe na yani shay, yani hawa ambao kwamba yazungumza kusema kuna problem katika Waislamu. Hii kunuti tunaofanya haitoshi hata ya kuwa yani once in a while. Ilikuwa atakana swala zote sasa ni kunuti. Lakini zile kunuti pia sisi pia tuwe wa kweli katika kule kuomba kwetu. Tusikitike kweli. Sio waomba dua lakini wewe maisha yako yani yaendelea kama kwamba nothing happening katika ndugu zako Palestine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuzindue, aamshe umma wa Kiislamu. Na haya yote magonjwa haya yamekuja ilipokuwa sisi tumekuwa divided, tulipogawanywa. Mtume alipotuambia kwenye hadithi sallallahu alaihi wasallam aliposema yushaku an tatadaa alaykum al-umamu kalqas'ati fi aklatiha, imekaribia zama ambazo kwamba nation zote zitawashambulia kama sinia ya wali inayoshambuliwa na walaji. Kila mmoja bakura kije sinia ya halua hapa kwenye nikaha ama kwenye khitma, ukaacha hivi sinia inakuja mbili tatu tu, watu umo wamejaa msikitini, weke ile sinia uangalie itakaposhambuliwa. Huyu atavuta, huyu atavuta, huyu atavuta, ile sinia kama haijavunjika alhamdulillah. Kwa hivyo Mtume asema hizi nations al-umam watawashambulia nyinyi kama namna hiyo. Akaulizwa, ya Rasulullah, aw min qillatin nahnu yawma idhin, sababu sisi kushambuliwa hivyo tutakuwa sisi ni less in numbers, tutakuwa ni watu wachache. Mtume atasema la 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 la, bal antum yawma idhin kathir, nyinyi siku hiyo ni wingi na wingi zaidi. Lakin asabakumul wahn, mumepatikana na wahn. Akaulizwa mal wahnu ya Rasulullah, akasema hubbu dunya wa karahiyatul maut, kupenda dunia. Na ndio leo kwa nini tusahau kupenda dunia? Kwa nini hatusemi tuogopa kufa? Kwa nini hatufanyi kadha? Yani hubbu dunya wa karahiyatul maut, tuwapenda dunia na tuogopa kufa. Ndio maana tukawa tuko quantity nyingi lakini quality mbaya. Leo Waislamu bilioni 2 zaidi takriban, lakini wako wapi quality Muslims? Wako wapi? Wako wapi wenye kujua Uislamu na kupractice Uislamu sawa sawa kwa wapi? Mtume akasema lakinakum ghutha ka ghutha usail, mnakuwa kama zimbi la maji la mafuriko. Mafuriko yanafanyika, shana mafuriko sasa kuna mafuriko yakipita yapita na pampers, yapita na jala taka, maji mingi, lakini waweza kutumia? Huwezi kutumia maji mingi, lakini of no use, huwezi kunwa. Ndo kama sisi Waislamu wa leo, wingi lakini tuseme useless ama pointless, yani faida less, yani faida kidogo tena less sana. Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku nusra au nusuru Palestine, aturuzuku nyoyo za kuwa na hamu na ghamu na machungu yanayofanyika katika ulimwengu wa Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala awashinde Mayahudi, awaangamize Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma khudhhum akhdha azizin muqtadir. Allah subhanahu wa ta'ala awachukue, awaangamize, awapoteze. Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye kuchangia pia Allah subhanahu wa ta'ala amwangamize, kila mwenye kusababisha Allah subhanahu wa ta'ala amwangamize. Hizo amin pia tuogopa kusema, kila mwenye kuogopa amin Allah amjalie aseme amin kwa nguvu zaidi. Mungu subhanahu wa ta'ala awaangamize, awamalize. Allah subhanahu wa ta'ala ape nusra ndugu za Palestine. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil.